Ndugu zangu, dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyoiumba ni kama Qur'ani niliyokusomeni aya moja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya maisha ya dunia ameiumba hii dunia, kisha dunia yenyewe ikawa ni sehemu ya mitihani, na ndio maana tunafunzwa ad-dunya mazra'atul akhira, dunia ni shamba la nini? La akhira. Hapa duniani utapata tabu, lakini mapumziko kamili ni akhira. Wajaala fiha min almasaib, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka mambo mazito, washadai na matatizo, shida mbalimbali zikatukabili katika hii dunia, na ameweka tabu hizo, ameweka shida hizo. Yote haya ni kwa ajili yuhaqiqu hadhihi alhikma, apate hikma ya mwanadamu kumuona kwamba je, huyu mwanadamu anaweza kufikia kiwango cha ukamilifu, nacho ni kustei baada ya ile mitihani anayoipata akabaki katika njia imara. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wala nabluwannakum, tutakupeni mitihani, hata na'lama almujahidina minkum wasabirin, mpaka tuwajue wale watakaobaki katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaendelea kupambana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wasabirin, na wale wenye kusubiri, wanabluwa akhbarakum. Kwa hiyo mtu ana maadamu anaishi duniani hawezi kuepukana na mitihani. Mitihani itamkabili popote alipo, mitihani itamkabili. Wal amru am, na swala hili la mitihani la kidunia sio la watu pasi na watu wengine, ni swala la watu wote. Kila mtu atapitia mitihani fulani. Mitihani itatofautiana, changamoto zitatofautiana. Changamoto zangu sio zako, wala changamoto zako sio za fulani, wala changamoto za fulani sio za fulani, lakini yote kwa ujumla tukichanganya ni changamoto na mitihani na ni mabalaa yanayotukumba. Kwa hiyo ile wewe tutatofautiana, mwenye mtihani huu na yule ana mtihani ule na yule ana mtihani ule, na jambo hili halina watu fulani basi na watu fulani. Jambo hili ni la watu wote, hata wale viumbe wanaopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu wa dunia pia wanapitia mitihani ile, bali wale viumbe wanaopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukubwa wa imani yao na mitihani yao ni mikubwa zaidi kuliko yetu. Kwa hiyo hata mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawasalimiki. Viumbe hawa ambao ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawasalimiki na mitihani ya Mwenyezi Mungu, bali wao mitihani yao ni mikubwa zaidi kuliko mitihani yetu. Mtizame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatupigia mifano ya watu ambao ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wao ni vinara wa subra. Mwenyezi Mungu amewafanya kuwa wao ni vinara wa subra. Ukitizama katika aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa Ismaila wa Idrisa wa Dhulkifli kullun minas sabirin. Mwenyezi Mungu anasema Ismaili ni kinara cha kwanza cha subra, lakini Idrisa ni kinara cha pili vile vile cha subra, lakini Dhulkifli ni kinara vile vile cha subra. Mwenyezi Mungu anasema kullun minas sabirin, hawa mnaowaona ni topo katika subra, ni watu ambao wamepita makubwa, wamepitia mambo mazito, wamepitishwa katika mitihani mikubwa, lakini pamoja na kupitishwa katika mitihani mikubwa waliopitishwa, wakastei, wakawa na subra ya hali ya juu. Ile mitihani haikuwashinda, wakaweza kutulia sawasawa na wakabaki wakiwa sawasawa.